Shalala. Hey, mtazamaji wangu nakuambia leo ni siku ya furaha kweli, kwa maana kuna mwimbaji hapa ambaye nimemtafuta tangia nianze, nimemtafuta tu sijaimpata, lakini siku ya leo imekuwa ni siku ya amani zaidi, imekuwa ni siku ambayo Mungu ameipanga yeye mwenyewe. Tumekutana ndio huyo hapa. Ni vyema tu, ni mwimbaji ambao watu wengi wamekuwa wakimuulizia, kwa maana ni mwimbaji ambaye amepopea East Africa. Unajua mwimbaji mwenye amepopea East Africa kupatikana kwake sio virahisi. Unampata tu mtandaoni, unampata tu whatever, lakini hivi one on one, hata leo hivi ni neema ya Mungu sana. Kwa hivyo acha tuzungumze na yeye, atupe tu uondo kidogo ama atupe tu hadithi kidogo kuhusu uimbaji wake, alafu mtazamaji, ninakwambia kwamba utafurahia. Kana mimi usigeuke. Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Oh, kwa majina naitwa Rose Neko.
Rose Neko. Hilo jina ni kabila gani?
Oh, mimi nimesaliwa katika kabila ya Wakisii. Nimetokea sehemu ambayo inaitwa Bomachoge Magenche.
Kwenyu ni Bomachoge Magenche. Ah, unajua dada, nikwambie kwa njia moja au nyingine, nyimbo zako venye unaimba auimbi kama ni Mkisii, tutasema. Sisemi Wakisii hawajui kuimba, lakini unajua kuna ule mwimbaji atasaimba mpaka unashindwa kutambua hii ni lugha gani. Unajua kuna ile kabila itasema usema huyu ni Mkisii, huyu ni Mluhya, huyu ni Mkikuyu, lakini nyimbo zako kwa njia moja au nyingine sina neema fulani. Ni kama wewe ni mtu mwenye sana sana unapenda kukaa madhabahuni pa Mungu. Nyimbo zako siko na upako fulani, siko na anointing, sio kimchezo. Kufikia sisi wana Quiz TV tukutafute dada, si mchezo. Hivyo ulikuwa Mungu ako upande wako. Sasa dada, nikuulize hizi nyimbo zako ama huku kuimba kwako, kwa maana unaimba vizuri, ulianzaje kuimba?
Okay. Kwanza kwangu katika kuimba, oh, okay, si eti labda sikuwa niseme nilikuwa na talent, hapana. Lakini ilifika tu mahali nikajikuta imenikujia katika ndoto, nikiwa nimelala usiku ninapata ninaota nikiimba. Sasa ikawa nikajiuliza kwani nini naendelea katika maisha yangu? Nikazidi kumuomba Mungu, Mungu akanisaidia. Siku moja nikasema wacha tu niende nijaribu tu katika studio ili niweze kuona kama ni kipawa ambao Mungu amenipa. Okay, nilipoingia mahali pale nashukuru Mungu kwa sababu nilipoingia mahali pale nilipata kibali. Nikaanza tu kuimba hivyo.
Kwa hivyo kuimba kwako ilikuwa tu hivyo tu ndio ulianza kuimba?
Nilikuwa naota kwa ndoto nikiimba.
Hey, dada, lakini nyimbo zako ni kama tu tutasema, yani ni kama mtu mwenye alikuwa anajitambua, lakini Mungu ni wa ajabu sana. Na sasa dada, nikuulize kuhusu uimbaji wako, so far umefika wapi ama umeimba nyimbo ngapi?
Okay, katika uimbaji wangu nilianza mwaka wa 2020. Ndio nilianza volume 1 na nikaimba yenyewe vizuri, nikaendelea vizuri. Kwa sasa hivi nimeimba volume 1.
Ina nyimbo ngapi volume 1?
Iko na nyimbo 6.
Iko na nyimbo 6. Na dada, je, hizo nyimbo umefanikiwa kuzifanyia video au bado?
Mungu alienda akanisaidia kusifanyia video na nikaona amemtumia mume wangu kwa kunisupport. Ikawa mume wangu amenishikilia sana katika kunipea fedha za kwenda kufanya video. Nashukuru Mungu sababu hakika ni kwamba Mungu aliweza kunisaidia akanipa mume ambao ananielewa, anampenda Mungu, na kwa hivyo ikawa amenishikilia kwa kiwango kikubwa. Nashukuru sana Mungu, na kwa hivyo yeye ndiye amekuwa support, akanisupport katika video. Na kwa hivyo nimefanya video, lakini ni kwa sababu ya mume wangu pamoja na Mungu.
Asante. Dada, nakaa unamheshimu mume wako sana, na hicho ndio kitu ya muhimu. Hata Biblia inasema kwamba ukiheshimu mume wako utabarikiwa. Na ni kama naona kuna upendo katika hiyo familia, kwa maana Biblia inasema kwamba mahali kuna upendo Mungu anaachilia baraka. Unaona hizo baraka zenye uko nazo ni kwa ajili ya hiyo upendo iko kwa hiyo familia. Sasa dada, nikuulize, je, turudi nyuma kidogo. Kwa hivyo umesema una familia?
Niko na familia.
Una watoto wangapi?
Okay. Nimejaliwa kuwa na watoto watano na mtoto wangu mkubwa ni msichana, ako anasomea medical. Katika sehemu ya maneno na madawa ya hospitali.
Nashukuru Mungu sana. Na mtoto wa pili pia amemaliza form 4.
Wow.
Amemaliza mwaka huu, nataka kuona mahali ambayo atajoin.
Venye unakaa mdogo hivi. Ama ni ndani ya Yesu tu. Unajua walio ndani ya Yesu wanang'aa kweli. Unakaa mdogo lakini venye mambo unaniambia ni makubwa makubwa hadi ananipa tishio.
Okay. Enyewe ninakaa mdogo lakini nashukuru Mungu kwa sababu tangu nilipomtambua Kristo ya kwamba yeye ni Mwokozi katika maisha yangu, amekuwa Mungu wa karibu. Naona yeye ndiye ananifanya kuwa mdogo kiasi hiki, na ukweli ni kwamba hata mtu hawezi kutambua kama niko nao watoto wote, lakini hata tukikutana nao tunatosana tu, unafikiri ni madada na mandugu.
Ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu. So far, so ulikuwa umefika mtoto wa pili?
Mtoto wa tatu ako form 1. Nashukuru Mungu anaendelea vizuri, anapenda masomo sana. Naona pia naye ananiambia ya kwamba siku moja atakuwa mwimbaji. Nashukuru Mungu. Okay. Nilikuja nikasimama kidogo. Sasa ninaona hawa niko na watoto wadogo wawili wanafuatana tu hivi, kijana na msichana. Nashukuru Mungu kwa sababu amenipea wako class 2. Na kwa hivyo nashukuru Mungu.
Asante. Dada, naona venye unaendelea, Mungu yuko na wewe. Na sasa dada, nikuulize kimaisha, kando na uimbaji, kwa maana uimbaji ni kibaji. Kando na uimbaji unafanya kazi gani kupata riziki, kupata mapato? Wewe ni mtu wa kufanya kazi gani?
Okay. Upande wa kazi nimekuwa yenyewe nikipitia changamoto sana, na ni kwa sababu sijakuwa na ile kazi ambayo naweza sema kwamba nimesimamia hii kazi vizuri. Kitu ya kwanza, tangu nilipoingia katika mji huu wa Transmara, ukweli ni kwamba nimekuwa nikipitia changamoto sana, lakini nashukuru Mungu sababu Mungu aliweza kunisaidia na kunipea nguvu na ikawa amenijalia kufanya kazi yoyote. Lakini kwa sasa hivi ile kazi ambayo naweza sema vizuri nafanya kazi ya ukulima. Katika kulima vitu kidogo kidogo ndio inanisaidia katika kusapoti hii maneno na nyimbo pamoja na mume wangu anaponisapoti na mimi namsaidia, tunasaidiana.
Kwa hivyo tuseme wewe ni mkulima kwa sasa hivi. Na sasa dada, unajua ukulima pia ni kazi nzuri na mtu as long as unapenda kazi yako, hiyo kazi itakufanikisha. Hiyo ni kazi ya muhimu. Na sasa dada, nikuulize, katika sehemu ya uimbaji wako, je, nyimbo zako sasa hivi zinapatikana eneo gani na gani?
Okay. Nyimbo zangu zinapatikana YouTube. Ndio nimeweka katika mtandao wa YouTube.
Sasa mtu akiingia YouTube ataandika aje ndio akupate?
Okay, ukiingia YouTube una search jina inaitwa Rose Neko. Ukisearch hiyo jina Rose Neko unanipata mahali pale.
Inapatikana, anapata nyimbo zako. Pia mtazamaji, nakwambia kwamba ukiingia kule YouTube andika Rose Neko, ukiandika Rose Neko utapata huyu dada yako huku, utamwona tu kisura, utajua ni yeye. La vile ni kwamba msaidie tu kwa kusubscribe, kushare na kucomment. Unajua hiyo ndio njia moja ya kusaidia waimbaji. Ukisubscribe, ukishare na ukicomment na ukifanya hivyo atakushukuru yeye mwenyewe, kwa maana hapo utakuwa umemsongeza hatua nyingine. Sasa dada, tutoka hapo, nataka nikuulize tu venye uko hivi, ni changamoto zipi zile ambazo umepitia katika uimbaji ama kando na uimbaji katika maisha yako? Ni changamoto zile zipi gani, zile challenges zenye umepitia ambazo utasema tu ni kama kutoa ushuhuda na Mungu akakusaidia?
Nimepitia kwenye challenge mingi kama upande wa kifedha, nimekuwa katika hali ya chini. Hata watazamaji mkiangalia ni kwamba ningekuwa nimeendelea katika hii uimbaji, maana kama nimekwama kidogo. Upande wa kifedha nimekuwa chini kabisa, nikitamani kuenda hata studio ninaona ni kama inataka kuwa ngumu kwa sababu ya kifedha imekuwa chini. Na sasa ikawa nimesimama kiasi sababu yenyewe huwezi enda studio bila pesa, lakini bado nashukuru Mungu.
Kwa hivyo tuseme sasa hivi umesimamisha uimbaji wako kidogo kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Kifedha ndio hakuna, uimbaji wako umesimama kidogo. Na sasa dada, nikuulize, labda kuna mtazamaji mwenye anaona huko, labda atasataka kukusupport ama atasataka kukuinua katika uimbaji. Je, utaendelea kuimba ama bado umekata tamaa?
Okay.
Nikipata mtu ambaye ataweza kunipa support, nitashukuru Mungu, nitaendelea katika uimbaji wangu, maana ukweli ni kwamba nasikia niko na kipawa ndani yangu ya kuimba, nasikia kabisa na ninasikia tu natamani kuendelea katika uimbaji, na kwa hivyo nataka kusema ya kwamba nikipata mtu ambaye ataweza ni support, nitaendelea katika hii uimbaji, nitaendelea kumtumikia Mungu katika hii kazi ya uimbaji.
Na dada, nikuulize, hizo nyimbo zako huwa unaziimba kwa lugha gani? Kikisii peke yake ama kuna labda Kiswahili au Kisungu ipo ndani? Hebu.
Okay, ni nyimbo zangu nimeimba katika lugha mbili, lugha ya kienyeji pamoja na Kiswahili.
Kienyeji ni Kikisii, si ndio? Mtazamaji, lugha yako ni kienyeji. Leo tumepata jina mpya ya lugha. Kwa hivyo kuna umefanya mchanganyiko.
Nimefanya mchanganyiko. Niliona ni vizuri niimbe katika lugha ya kimama kwa sababu wenyewe ni vizuri. Na tena pia nikaona ni vizuri niimbe katika lugha ya Kiswahili ili yule ambao hawezi kuelewa lugha ya kienyeji anaweza kupata kitu na itaweza kumsaidia.
Mtazamaji wangu, mimi wakati nilimjua huyu dada, nilimjua kupitia nyimbo zake kuwa nzuri. Na ni dada anayeimba kwa kweli hadi unabarikiwa. Lakini umesikia venye amesema ya kwamba kwa sababu ya changamoto imemfanya hadi amesimamisha kidogo. Umesikia mwanzoni amesema ya kwamba ako na watoto sasa hivi, wengine wako fijo kuu, wengine wako kosi tofauti tofauti. Unajua mtazamaji, nikwambie kulingana na hali jinsi ilivyo sasa hivi ni vigumu sana. Mtu unapata ya kwamba familia iko, unataka kulisha watoto, unataka kulipa rent, na bado uimbaji na kuhitaji, unapata kuna ugumu fulani. Lakini mtazamaji wangu, naomba tu kulingana venye dada amesema, kama uko hapo labda uko na njia ya kumsaidia, utasamsaidia na bado ataendeleza uimbaji wake. Sasa dada, nikuulize, si ni vyema ungepatiana namba yako ya simu kwa mtandao kama unaifahamu, ili mtazamaji, najua kuna marafiki ambao hawatakosa mwenye atakusupport, mwenye atasema ya kwamba wacha injili isonge mbele, ili atakapokuwa na njia labda ya kukusaidia atatuma kitu kidogo kwa M-Pesa yako na wewe utafurahia. Hebu kama unashika namba yako, hebu ikalili kwa mtazamaji.
Namba yangu ya M-Pesa inakuanga 0716 56 42 86. Hiyo ndio namba yangu ya simu.
Hebu naomba uirudie mara moja tu.
0716 56 42 86.
Na hiyo namba inaleta jina gani?
Jina inaleta Rose Mokiti Ocharo.
Rose Mokiti Ocharo. Hiyo ndio jina italeta mtazamaji. Kwa hivyo ukituma pesa zako ukiona imeleta hiyo jina, hiyo ndio hiyo. Ukiona ikileta majina mengine utareverse. Sasa dada, nilikuwa nakuulizia mwanzoni ni kwa mfano sasa uko na lengo gani? Ukipata sasa hivi upate kuendelea na kuimba na nyimbo zako za muziki, je, uko na malengo gani na uimbaji wako?
Oh, okay. Lengo langu kwa sababu ya uimbaji, kwanza kabisa, mnakumbuka watazamaji, niliongelea mara ya kwanza ya kwamba mimi hii uimbaji haikukuja tu, bali ilikuja tu nikiwa ni kama Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo nataka kusema kwamba lengo langu kwa sababu ya uimbaji huu ni kwamba nilikuwa nataka hii uimbaji ufikie kila mtu. Nilikuwa nataka uende mpaka kimataifa ili kila mtu aweze kupata hii neno la Mungu, kwa sababu uimbaji ukweli ni kwamba ni neno la Mungu, sababu mtu akipata uimbaji inaweza kumtia moyo. Na kwa hivyo lengo langu lilikuwa nataka ya kwamba ifikie wakubwa kwa wadogo, ifikie wakongwe, ifikie wale wa kila mtu, iweze kufikia ili aweze kujua ya kwamba hakika Mungu hako na kweli hakika anapenda uimbaji, ili iweze kumsaidia katika mambo ya kusonga hatua nyingine.
Asante dada, uko na lengo nzuri ambalo nina imani ya kwamba Mungu atakusaidia. Na sasa dada, nikuulize, katika uimbaji wako, kulingana venye umeimba so far, uimbaji umekufikisha nchi gani na gani, ama umeenda umbali gani katika kuimba kwako?
Okay, hii maneno na mahali nimefika ni kwamba hakika Mungu aliweza kunisaidia, niliweza kupata marafiki, kuna mabishopu wameweza kunishika mkono.
Mara kwingi nimekuwa nikienda katika nchi ya Tanzania, nimekuwa nikienda katika Mombasa, na ni kwa sababu ya Mungu tu. Nasema kwamba ni kibali na neema yake Kristo ndiyo imeweza kunisaidia kwenda mahali pale. Nimekuwa na marafiki wengi ambao hakika wampenda hii uimbaji. Napata ni wananipigia simu, wananiambia kwamba tujiandae. Nimeweza kutembea katika nchi ya Kisii, nimeweza kutembea katika huko kwa Wakuria. Hakika Mungu amenipa kibali na ninashukuru Mungu.
Kwa hivyo tuseme uimbaji wako umekuchukua eneo nyingi ambao unashukuru Mungu, hata zingine huwezi ukakumbuka kwa sasa hivi.
Ni nyingi.
Na sasa dada, nimesikia una ujumbe mzuri, umewaambia watazamaji vizuri. Sasa kumalizia kwa sababu ya muda, utawaambia watazamaji, kuna mwingine mwenye amejaribu sana kwa muda kuimba imeshindikana. Labda anajiuliza wewe ulianzaje kuimba. Utasamwambia, utasampa ushauri gani ili naye asikate tamaa ama ili naye asiache kuimba? Utasamwambia nini?
Ile kitu ambayo naweza sema kwa sababu ya wale ambao nataka kuanza hii uimbaji ni kwamba hakika hii uimbaji sio ngumu. Ninaweza kuwatia moyo na kwa sababu ni yala, hata kama nimepitia changamoto ni kwamba Mungu wako pamoja na sisi na ninajua ya kwamba hakika ametushika mkono, hawezi kutuacha. Kwa hivyo hiyo isikutingize wala hiyo isikupee hofu yoyote ya kwamba labda nikianza uimbaji mambo kama hiyo, hapana. Nataka kuwatia moyo wale ambao wanaanza uimbaji huu ambao ni wachanga ya kwamba mjitie nguvu. Hii uimbaji unapouanza, wewe jua tu ya kwamba Mungu hako pamoja na wewe na atakuendeleza katika hii huduma, na hakika ni kwamba utapenya na atakuwa pamoja na wewe hadi mwisho wa safari.
Asante sana mtazamaji, umesikia venye dada Rose amesema, ametupa kweli ushuhuda wa kweli na ametupa moyo, amekupa moyo wewe mwenye ulikuwa unataka kuimba na ukakata tamaa ama ukashindwa. Usikate tamaa, songa mbele na kila hali itakuwa salama. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nikifikiria sina lingine ama kuna la kuongezea kidogo?
Oh, okay. Kenye naweza ongezea kidogo ni juu ya venye hii swali umeniuliza ya mwisho ya kwamba eti hao wenye wanaanza tu wachanga hivi, wenye wanaanza tu saa hizi, wanataka kuanza, wanasikia tu uimbaji ni mzuri. Ni kwamba okay, ninaweza sema na kuongezea ya kwamba saa zingine watu kama sisi ambao tumesonga tu kidogo, naweza sema ya kwamba ni vizuri kama sasa hivi tunapoingia mahala hapa, najua kwamba ukiwa kwenye mtandao utaweza kuniona mahali pale. Ningesema kwamba mimi ukweli ni kwamba napenda sana kuwatia moyo wale ambao ni wachanga. Hata mtu tuseme for example anakuja kwangu kuniulizia namna kama nataka kuimba nini, ukweli ni kwamba ninamtia moyo na ninamwambia ya kwamba asonge mbele. Kuna mambo kadhaa naweza kukusaidia. Na kwa hivyo nataka kusema ya kwamba wewe ukiniona tu mahali kwa mtandao mara okay, ama tuko karibu na wewe, ningeomba ukaribie ili niweze kukutia moyo zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu nimeona hii kazi ni nzuri na ni kazi ambao tunataka kumtumikia Mungu.
Nimeona dada, wewe kweli hauna wivu. Moyo wako ni msafi, kwa maana kuita wenzako ama kuambia wenzako hivyo haikuangi kawaida.
Sana, sana,
Wengine wao wanapenda kuwa na ubinafsi. Anasema ya kwamba kile ninacho ni changu, so sitaki ni share na mwingine. Lakini namshukuru Mungu kwa maana wewe nimeona hauna wivu na hauna ubinafsi, na kwa sababu ya hiyo utaenda mbali na Mungu atakubariki.
Amen, amen.
Kwa hivyo mtazamaji wangu wa Quiz TV, nakushukuru sana kwa kukaa pamoja na sisi tangu tulipo mwanzo hadi tumefika tamati. Langu ni kusema ya kwamba wacha Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Shalom, shalom. Ukitaka kutupata sisi tupo, namba yetu iko hapo kwa screen, tutaongea na nyinyi na mambo itakuwa salama. Asante.